Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'du. Ufafanuzi mfupi kuhusu masala manne ambayo tuliyaeleza ni wajib kwa kila Muislamu kujifunza masala hayo, ambako tulieleza masala. Swala la kwanza lilikuwa ni alilmu, yani kusoma, tambua ilmu. Lakini jambo la pili alamalu bihi, kuifanyia kazi hiyo elimu. Na swala la tatu ad-da'watu ilaihi, kulingania watu katika hiyo elimu uliyoipata. Na jambo la nne asabru ala al-adha fihi, kuwa na subra katika hiyo elimu au katika hicho ambacho unachokilingania. Sasa leo tutazungumza kwa ufupi kunako elimu ambayo inayokusudiwa hapa ni elimu gani. Kitabu ambacho kipo mbele yangu ni Sharhul Usuli Thalatha ambacho ni cha Maali Sheikh Saleh Ibn Fauzani Al-Fauzani hafidhahullahu ta'ala. Tunapozungumzia elimu, Sheikh anasema almuradu bililmi huna huwa alilmu shar'i, elimu inayokusudiwa hapa ambayo mwanadamu anatakiwa ajifunze kila Muislamu ni elimu ya kisheria. Liannahu huwa alladhi yajibu taallumuhu, elimu ya kisheria ndiyo ambayo ni wajibu kujifunza. Wa hadhihi almasail yajibu taallumuha ala kulli muslimin dhakarin au untha hurrin au abdin ghaniyin au faqirin. Masala haya manne kama tulivyoeleza ni wajibu kujifunza kwa kila Muislamu, awe mwanaume au mwanamke, awe mtumwa au aliyekuwa huru, awe tajiri au maskini, kwa maana fakiri, wote wanawajibika kusoma elimu ya kisheria. Malikin au suuluk, awe ni malik maana yake ni mtawala, au awe hohehahe ambaye hana chochote. Kullu muslimin yajibu alayhi an yataalama hadhihi almasail alarba, kila muislamu anawajibika kusoma, kujifunza, ayatambue haya masala manne. Na masala haya manne wanachuoni wanayaita ni kwamba alwajibu alaini, ni wajibu wa kilazima wa mtu mmoja mmoja, yani kila mmoja anawajibika kuyajua masala haya. Kwa hiyo hakuna mtu kukwepa wala kukimbia, kila mmoja katika Waislamu anawajibika kujifunza mambo haya. Kwa hiyo ma yajibu taallumuhu ala al-ayani fala yu'dharu ahadun bijahalihi, hana udhuru mtu yoyote kwa kuto kuyajua haya mambo. Mambo yenyewe ni yapi? Wa huwa ma la yastaqimu dinu illa bihi, ni yale mambo ambayo haiwezi kusimama dini yako kwa ukamilifu wake isipokuwa kwa kuyajua mambo hayo. Lazima ujifunze Muislamu. Mfano, mithlu arkani lislam, mfano mtu anatakiwa ajifunze nguzo za Uislamu ambazo ni tano, ambayo ya kwanza ni ashahadatani, ni zile shahada mbili, na kusimamisha swala na kutoa zaka na kufunga Ramadhani na kwenda kuhiji katika nyumba ya Allah tukufu. Haifai kwa Muislamu kuto kuyajua mambo haya, lazima ajifunze. Kwa nini lazima ajifunze? Lianna taalluma maana shahadataini, lianna taalluma maana shahadataini innama huwa taallumu alaqida, kwani kujifunza maana ya shahada mbili mfano ndiyo maana halisi hasa inayokusudiwa katika kujifunza aqida. Kwa hiyo yataalamu almuslimu alaqidata min ajli alamali biha, Muislamu ajifunze aqida, itikadi yake sahihi, ili aweze kuifanyia kazi aqida hiyo. Kinyume na aqida iliyokuwa sahihi, maanake kinyume chake ajifunze afahamu pia wama yudhaduha, na yale mambo ambayo yanaenda kinyume na hiyo aqida, min ajili an yatajannabahu, ili aweze kujiepusha. Kwa hiyo kinyume na aqida, kinyume chake ni shirki. Lazima ajifunze afahamu aqida sahihi ni ipi, ili aweze kujiepusha na kinyume chake ambayo ni ushirikina. Kwa hiyo hayo Muislamu anawajibika kujifunza. Lakini pia miongoni mwa mambo anayotakiwa kujifunza, yataalamu arkana sala, ajifunze nguzo za swala, shuruta sala, na sharti za swala, wa wajibati sala, na mambo ya wajibu wa swala, wa sunana sala, na suna za swala. Haya yote Muislamu ajifunze. Tena la budda an yataallama bitafsili hadhihi al-umur, lazima ajifunze kwa uchambuzi na kwa ufasaha, ajifunze kwa uweledi wa hali ya juu. Sio nafsi tu kwamba mtu anaswali, anakuja anaswali, wala yaarifu ahkama sala, hatambui hukumu za swala. Kaifa yaamalu linsanu amalan wa huwa la ya'lam, vipi mwanadamu anafanya amali hali ya kuwa haijui. Hadha alamalu alladhi yuaddi, hii amali anayoifanya vipi ataitekeleza? Vipi atatekeleza swala tano na hali ya kuwa ni mjinga afahamu hukumu zake? Kwa hiyo fala budda an yataallama ahkama sala wa mubtilati sala, la budda min taallumi hadha. Muislamu lazima ajifunze mambo yote, hukumu za swala, ahkami mbalimbali zinazohusu swala. Lakini pia anatakiwa ajifunze hukumu za zaka pale inapowajibika atoe zaka. Anapokuwa na uwezo wa kutoa zaka basi ajifunze. Lakini pia ajifunze ahkamu siyam. Ndio maana unaona watu wanaswali, wanafunga, lakini saumu zao hazileti matunda na faida, kwa sababu hawana utaalamu na ufahamu sahihi kuhusu nguzo ya swala, lakini pia nguzo ya saumu. Lakini pia ajifunze hukumu za hija pale anapopata wajibu na uwezo wa kwenda kuhiji. Kwa hiyo wanachuoni wanazigawa elimu ziko katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ni kile kigawanyo ambacho la yu'dharu ahadun bijahalihi, Muislamu yoyote hana udhuru kwa kutokujua vitu hivyo. Wa huwa ma yusamma bilwajibi alainiyi ala kulli muslim, ndiyo kile ambacho wanakiita kwamba ni wajibu wa lazima kwa kila Muislamu, lazima ujifunze hivi vitu vidogo vidogo. Lakini kigawanyo cha pili cha elimu ni kile kigawanyo ambacho kilichozidia zaidi ya hapo, mfano kutambua hukumu mbalimbali za kisheria ambazo zinahitajika katika umma kwa ujumla wake. Lakini pia kuna baadhi wakad la yahtajuhu kullu ahadin biainihi, na kuna baadhi havihitajiki vitu vyote wakavijua watu wote. Mfano vitu gani ambavyo sio wajibu watu wote wakavijua? Mfano ahkamul bay, hukumu za kuuza, wa ahkami almuamalati, na miamala mbalimbali, ahkami alawqaf, hukumu mbalimbali za wakfu na hukumu mbalimbali za mirathi na nyasia, na hukumu mbalimbali za ndoa na hukumu za jinaya mbalimbali, kwa maana makosa. Hadhihi la budda minha lil umma, hizi ni lazima kila umma unatakiwa ufahamu, lakini sio kwa kila mmoja mmoja, bali wakijifunza baadhi, wengine itawatosheleza wao. Lakini hukumu ya kile kipengele cha kwanza, kila mtu anawajibika ajue mambo haya, kwa sababu kinyume na hivyo anaweza akaingia katika mgogoro mkubwa sana mbele ya Mola wake. Ama elimu ya kidunia, mfano elimu ya ufundi, elimu ya hesabu, elimu ya uinjinia na elimu zingine mbalimbali za fizikia, hizi zote fahadha alilmu mubahun, elimu hizi zote ni halali kujifunza. Yubahu taallumuhu, ni halali kujifunza. Waqad yajibu idha ihtajat lummatu ilayhi, na kuna muda inaweza ikawa ni wajibu kama umma utahitajia elimu hiyo. Yajibu ala man yastati', ni wajibu kwa yule atakayeweza. Lakin laisa huwa alilmu almaqsudu fi alqur'ani wassunna, lakini siyo elimu iliyokusudiwa katika Qur'ani na Sunna. Walladhi athna Allahu ta'ala ala ahlihi wa madahahum, elimu ambayo Allah amewasifia watu wake na amewaeleza vizuri. Walladhi qala fihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na ambayo mtume amewaelezea kwamba alulamau warathatul anbiya, kwamba wanawachuoni ni warithi wa mitume, sio katika elimu hii ya kidunia, bali Kinachokusudiwa pale ni elimu ya akhera, kwa maana elimu ya kufahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma alilmu dunyawiyu faman jahilahu fala ithma alayhi, ama elimu hii ya kidunia, yule ambaye asiyejua hatokuwa na dhambi. Wa man taallamahu fahuwa mubahun lahu, lakini atakayejifunza basi jambo hilo ni halali kwake, na umma utakaponufaika kupitia yeye kwa elimu hiyo, maajurun alaihi, atapata malipo mbele ya Allah, wa muthabun alaihi, na atapewa thawabu. Walau mata linsanu wa huwa yajhalu hadha alilma lam yuakhadh alayhi yawm alqiyama, lakini kama mtu ikitokea amekufa hali ya kuwa hajajifunza elimu hii ya kidunia, hafahamu, basi siku ya Kiyama hatopatilizwa, hatoadhibiwa eti kwa sababu hakujifunza fizikia au hakujifunza hesabu au hakujifunza uinjinia. Lakin man mata wa huwa yajhalu alilma shar'i, lakini atakayekufa na hali ya kuwa hajui elimu ya kisheria, hususan hasa hasa alilma ad-daruriya, elimu ya lazima ya kidharura, fa innahu yusalu anhu yawm alqiyama, huyo ataulizwa siku ya Kiyama, ataulizwa maswali na Allah, lima lam tataallam, kwa nini hukujifunza? Limadha lam tasal, kwa nini hukuuliza? Alladhi yaqulu idha wudia fi qabrihi, mtu ataambiwa pale anapoingia katika kaburi lake, Rabbi Allah, atasema Mungu wangu ni Allah, walislamu dini wa nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Huyu atakayesema maneno haya na akaulizwa akajibu maswali haya, hadha yanju, huyu ataokoka. Yuqalu lahu, ataambiwa min aina hasalta hadha, umeyapata wapi haya? Yaqulu, atasema qara'atu kitaba Allahi wa ta'allamtuhu, nimesoma kitabu cha Allah na nimejifunza. Kwa hiyo elimu inayokusudiwa hasa mwanadamu ajifunze ni elimu ya kisheria ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ama elimu ya ulimwengu pia sio mbaya kujifunza kama tulivyokuwa tumeeleza. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana kusoma dini, kuifahamu dini, hasa katika zama hizi za fitina, zama ambazo wachache sana wanaoshughulikia elimu ya dini, bali wengi wao wamekwenda moja kwa moja katika elimu ya kidunia na kuacha elimu ya kisheria, elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kumtambua mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.